فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.
Kwa majina naitwa Alamin Siwa Somo. Alamin Siwa Somo ni mmoja wa wagombeaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Mombasa, kaunti 001.
Tuambie tu ajenda yako ni kwa nini umevai.
Dhumuni la kuweza kugombea kiti hiki cha useneta, seneta ni kiti kina umuhimu sana. Seneta ni kiti ambacho wana Mombasa, kama mnanitazama jamani, tutupeni viti vyote, lakini tusitupe useneta. Tusitupe useneta kwenye kuchagua the right person. Tukikosea mambo yatakuwa ni mabovu. Seneta shughuli yake ni kuhakikisha service munapewa. Jamaa, kwa muda mrefu tumekuwa tukisema hakuna mtu wa kisawasawa, hakuna mtu wa kisawasawa. Mimi nawaambia kijana wenu, mtoto wenu, nimeshatokeza. Yoyote atakayeingia sina shida naye. Ni Abdulswamad Sharif Nasir, sina shida naye. Ni Mike Mbuvi Sonko, sina shida naye. Ni Hassan Sarai, sina shida naye. Ni Shafi, sina shida naye. Ni yoyote, sina shida naye. Lakini nawakumbusha jambo moja, lazima mupeane service kwa wananchi. Msipopeana service kwa wananchi, jamani, hamutokaa na raha. Wananchi wakinipa hiki kiti, hamutokaa na raha. Ni time ya mabadiliko, ni time ya change, na change ni huyu hapa, mumwangalie jamaa. Mimi ni independent, sina mtu yoyote, sina maswala ya Ruto, sina maswala ya Raila, sina maswala ya mtu yoyote. Urais mpe unayemtaka wewe. Mimi ni kuhakikisha kaunti yenu na walindia yoyote atakayeingia. Upuzi sijui wa miezi kadhaa watu hawajalipwa, ndio time ya change. As long as nimehakikisha fund zimekuja. Ikiwa fund zimekuja, kwa nini wao hawajalipwa? Ni lazima unijibu governor. Nawaambia na kabisa. As long as nimehakikisha funding zimekuja, service lazima zitolewe, barabara lazima zitengenezwe, kila sekta, kila wizara lazima ifanyike. Isipofanyika ni time ya change. Isipofanyika kwa amani, step aside, pisha mtu anayefanya. Mombasa tumeteseka kwa muda mrefu, hii ni time ya change jamaa. Mimi niko independent, na waomba nivukisheni tu, nivukisheni, mtaona nitainyorosha huu mji. Mimi naweza, na haya yote nitayafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwenye upande wa kusoma, nina stashahada ya uanahabari kutoka katika chuo cha Dar es Salaam School of Journalism nchini Tanzania, na nina shahada ya elimu kutoka katika chuo kikuu cha Kenyatta, ambapo upande huu wa hii shahada ya elimu mimi naweza nikafundisha shule yoyote ya sekondari katika hili taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi kwa kimombo tutasema I am a journalist and I am a teacher by professional. So nina wadhifa mara mbili kwenye upande wa elimu yangu. Mimi ni mwanahabari na mimi ni mwalimu, na niko nazo hizi kidocument. Kwa hivyo mkiwa mtamchagua senator, mjue mnachagua senator mwanahabari. Wanahabari sisi ni waelewa, tunajua kila kitu kinachoendelea. Alafu pia mwamchagua mwalimu, mwalimu anajua kuzungumza, anajua kudeal na psychology ya watu. Kwa hivyo I am the right person wa kuweza kubadilisha hunu mji. I am the right person kwa sababu sijatumiwa na mtu yoyote. Huku kwengine mpeni mnayemtaka, msikosee wananchi. Kwenye upande wa useneta mkaeka watu wa kubebwa, watu watakaofanyiwa kila kitu, watu ambao watakontroliwa. Mimi sikontroliwi, ndio maana mnaona posta zangu ziko kidogo, kwa sababu sina mtu wa kunikontrol. Na dhumuni kwamba sitaki kufadhiliwa, ni kwa ajili nifanyie kazi wananchi. Hili si eneo la kufanya mchezo. Mombasa tumeamua tumebadilika. Mombasa tumeamua tunataka change. Mombasa ingia, fanya kazi. Hutofanya kazi, hutokaa na raha. Let me tell you the truth. Umefanya kazi, tutakupiga kambamba pamoja na tutakuwa na wewe na tutahakikisha uzidi kuendelea kuwapa watu service katika hunu mji wa Mombasa. Alafu la mwisho ambalo nataka mulitambue, kwa muda mrefu hunu mji ile hadhi yake imepotea jamaa, hadhi yake imepotea. Hadhi ya upendo, hadhi ya umoja, hadhi ya watu kuwa pamoja imepotea. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nikishirikiana na wazee wa hunu mji, tujaribuni kurudisha ile hadhi ya upendo, hali ya kuwa pamoja, hali ya kupendana, hali ya kusaidiana. Kwa muda mrefu huyu ndani ya huu mji imepotea. Alafu hapo hapo pia nawakumbusha jamaa, katika hunu mji kuna wenzetu ambao bila shaka ni wabara, ambao wamezaliwa hapa, wameleleka hapa, vitovu vyao ni vya hapa. Hawa pia ni wa pwani, hawa pia ni wa Mombasa. Kwa hivyo ndugu zangu wa bara ambao ni nyinyi ni wa pwani, ambao hata kwenu hamkujui, mmezaliwa hapa, mmeleleka hapa, nyinyi nyote ni wa pwani. Kwa hivyo nawaambia tushirikianeni kunichagua mimi, ni independent.
Siko katika chama cha mtu yoyote, mimi niko kwa ajili ya kuwapa service nyinyi, na ndio kama nilivyowaambia, mimi nimewataja na majina, simchi mtu yoyote. I am ready with anyone, na I am ready kwa upande wa ubaya na I am ready kwa upande wa uzuri. Utafanya mambo yako mazuri, mimi niko sawa na wewe, sina shida, nitakushika mkono. Umefanya maskhara, tutapambana kwa sababu hakuna aliyenifanda, siko chini ya mtu yoyote. Nawaomba munipe kura. Jina langu ni Alamin Siwa Somo, alama yangu ni ya chumvi, kiti ni cha useneta. Nimeamua kuchagua chumvi kwa sababu chumvi ni kifaa ama ni kitu ambacho ni rahisi kupatikana kwa tajiri na maskini, kila mtu ndani ya nyumba yake kunao chumvi. Kwa hivyo Alamin atakuwa yopatikana kwa tajiri na kwa maskini. Nimeamua kuchagua chumvi, si Kenya tu, dunia nzima. Hakuna mtu ambaye siku itaisha bila kutumia chumvi. Kama wewe ni mwanamume umepika supu yako, umepika mchuzi wako, usiutie chumvi ndio utajua. Kwa hivyo chumvi ina umuhimu, na chumvi utaidharau, lakini time utakapoikosa ndio utajua umuhimu wake. Utaangalia mara nyingi hakuna mwenye kuitia akilini, lakini ukianza kula ukiona hakuna chumvi, utaona kila mtu ataweza ile moja kwa moja kuweza kuitafuta iko wapi. Kwa hivyo mimi ndiye chumvi, na mimi chumvi ambaye siko kwenye fund ya mtu yoyote. Mungu awabariki. Hii ndio hali ya kuweza bila shaka jamaa kuweza kufadhiliwa. Huwa unakuwa ni kimya, huwezi ukazungumza chochote. Gavana yafanya mambo anavyotaka yeye, matokeo yake unakuwa kimya, unaweka mkia wako makalioni. Lakini change is coming. Chagueni mabadiliko. Chagueni mabadiliko jamani, chagueni mabadiliko. Masuala ya kutumiwa yamepita na wakati, watu hawakulipwa mishahara, wasanii wameletwa, mambo tofauti tofauti, kimya. Yote nini? Sababu ya fadhila. Jamaa, siko kwenye funding ya mtu yoyote. Msiutupe unu mji, msiutupe unu mji. I am ready for change. Alamin Somo, nitawabadilishia unu mji. Nivukisheni, nipeni nafasi jamaa. Nimeshakuwa cleared na IEBC. Na waomba wa Kenya, na waomba wa Mombasa, na waomba nivukisheni tu, mtaona jinsi nitakavyopambana nao. Asanteni na Mungu awabariki.